Leo nimejisikia nije na neno kwa ajili ya pengine traders ambao ni beginners na pengine sio beginners, wana muda mrefu, lakini kuna changamoto ambazo wanazipitia kwenye forex trading. Nakumbuka nilivyokuwa naanza forex, nilianza na broker Templar kwa sababu wengi walioanza hapo mwanzoni mwanzoni ilivyokuwa inaingia forex Tanzania, TemplerFX ndo alikuwa broker ambaye alikuwa maarufu zaidi. Why? Kwa sababu alikuwa anaruhusu njia za M-Pesa, hizi za mobile money hizi. Sasa nakumbuka mara ya kwanza nilivyoisikia forex, sikufahamu kama unaweza ukajifunza YouTube. Nilichokuwa naamini mimi ni kwamba unampa mtu pesa alafu yeye anakusaidia. Muda ulivyozidi kwenda, kuna jamaa yangu akaja akanipa maelezo kidogo, lakini alivyokuwa ananipa yale maelezo ikaonyesha wazi kwamba naweza nikaweka pesa afu zote zikapotea. Kwa hiyo nilikuwa na mentality hiyo nilivyokuwa naanza. Mentality ambayo pengine watu wengi pia wanakuwa nayo, mentality ambayo sio kweli, sio kweli kabisa. Sasa baada ya kuwa nimefahamu kwamba naweza nikaifanya mwenyewe, nahitaji broker, nilifuatilia, baadaye nikawa nimefungua account, kila kitu nilifungua mwenyewe. Nikaingia kwenye website kwa sababu tayari nilikuwa mtundu mtundu. Si mimi ni mtu ambaye huwa napenda kujaribu vitu. Kwa hiyo huwa siogopi kujaribu. So nikaingia kwenye website, nikaona sehemu ya kudeposit, kuweka pesa, nikajaribu kuweka $10. Baada ya kuwa nimeweka ile $10, by the way nikawa naziangalia zile chart, sielewi cha kufanya. Bahati nzuri sana niliwahi kuingia group moja, nilikuta siku moja kuna kitabu. Kuna vitabu tu vya forex hivi vya kawaida vya beginners. Hiyo ndio ikanifungua ikaniambia kumbe kuna vitabu, that means naweza nikasearch mtandaoni. Kwa hiyo nilisearch mtandaoni nikapata vile vitabu, nikaanza kuwa nasoma taratibu, naandika kwenye daftari. Hapo sija trade. Ikafika sehemu nimesoma hizi candlestick nini nini, nikaona like mbona kama naelewa. Hapo ilikuwa bado sijaenda YouTube kabisa. Yaani nilikuwa na search tu na download zile PDF. Nakumbuka hiyo $10 nilivyoitrade nilipata faida kubwa sana. Remember kipindi hicho sijajua hata jinsi ya kuweka stop loss wala nini. Nilikuwa natumia tu candlestick, nikiziona zimekaa hivi naingia, nikikuta pin bar naingia. Sasa nilitengeneza faida kiasi fulani. One day sasa nimejisahau na nimeshazoea sasa, nimeshaona like kumbe forex bwana kuna pesa. Nilikuja nikapoteza ile pesa yote. Nilikuja nikapoteza, na bahati mbaya sikuwa nime withdraw hata kiasi kimoja, kwa sababu nilikuwa nataka zi accumulate zifike kiasi kikubwa ndo nizitoe. So what happened, nilipoteza ile account yote, kiasi cha pesa yote. Na bahati mbaya kumbe tena ilikuwa sio, kwa sababu nilipokuja ku deposit next time, kumbe ilikuwa sio like, ilikuwa ni center account. Yaani nilifungua center account bila kujua. Kwa hiyo baada ya kuwa nimedeposit tena, nikuja nikawa na trade na trade. At the end of the day kuna siku niliamua ku withdraw, nikawa naambiwa kile kiasi ni kikubwa sana. Nilivyofuatilia kwenye website nikakuta inavyoonekana MetaTrader ni tofauti na kwenye website. Then nikaja nikagundua kwamba kumbe na trade center account. Nimeendelea tu kukomaa hivyo hivyo, baadaye nikawa na trade napata hasara, na trade napata hasara, napata faida. Yaani account haikui, niko pale pale. Nikaja nikachoma tena that account, niliunguza unguza vi account hapo. Nikawa nimeacha kutrade. Nikasema this sitafanya tena hii biashara ya forex. Kwa hiyo nika stop. Niliacha kwa muda mrefu kama miezi 3. Baadaye tena sasa muda huo nimeacha, remember nimeshajiunga kwenye magroup. So kuna sometimes people wanatuma videos, nilikuwa sizifungui. Baadaye maisha yalivyoninyosha nyosha nikaona ngoja nirudi. Ngoja nirudi kwa sababu kipindi hicho sikuwa na mzee. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwa maza na nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ilikuwa ikifika swala la pesa nakumbuka. Kwa hiyo nikarudi tena. Nadhani nilivyorudi sasa second time hapo sikuwahi kukata tamaa tena mpaka leo. So nikaendelea kuwa natengeneza kiasi kidogo hivyo hivyo. At the end of the day chuo nikaanza kujilipia. Miaka ya mwishoni hapo nikawa najilipia ada mwenyewe. Hakuna ambaye alifahamu hilo. Alifahamu mama yangu tu nadhani. Hata ndugu zangu hawakufahamu. Walikuja kufahamu baadaye nilivyorudi home. Na in short kuna vitu vingine siwezi nikavisema, lakini nilikuja ni kama Mungu pia alikuwa ameweka mkono wake. Maana baada ya kuwa nimemaliza chuo nilikuta hali mbaya sana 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 sana. Nilikuta hali mbaya sana nyumbani.
By the way, Mungu alisaidia hiyo hali tukawa tumetoka kwenye hiyo hali kwa sababu nilikuwa tayari na uwezo wa kutrade. Ninashukuru Mungu sana kiukweli. Nikawa tumetoka kwenye hiyo shida, maisha yakaendelea in short. Lakini pia lazima tu nikwambie ukweli kwamba kwenye forex kuna muda utakata tamaa, hasa kama unaanza, lakini usikate tamaa ukaacha. Unakata tamaa, unajiseti, unakaa then unaangalia shida iko wapi. Changamoto kubwa ni kwamba tunataka kutrade kila kitu. Be specific, chagua kitu cha kutrade. Then baada ya muda sasa unaweza ukaongeza vitu vingine vya kutrade. Usiangalie strategy tu, angalia kwako pia ina fit. Sio kila strategy ambayo unaona kila mtu anaitumia basi na kwako itafanya kazi. So make sure unafuata hicho kitu, lakini pia make sure unafuata risk management. Stop loss ni kitu cha muhimu sana na take profit, lakini pia fuata video moja nimefundisha kuhusiana na siri kubwa kwa nini unaweza ukatumia strategy ile ile na bado wewe ukawa upati faida. Cha kwanza huwa watu wanashindwa kuelewa price time theory. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, lazima ufahamu kitu kinaitwa risk to reward ratio yako ni ipi. Risk to reward ratio yako ni ipi? Na risk to reward ratio yako huamui tu kwa kupanga, lazima ujue accuracy ya strategy yako. Accuracy ya strategy yako unaifahamu kwa kuibacktest. Unaweza ukalipia Trading View au Soft 4x software hiyo ukawa unaitumia ku backtest kwa ajili hiyo. Soft 4x ni MetaTrader 4 peke yake. So nadhani umepata kitu, utakuwa umejifunza kitu kupitia this kind of audio. Na kushukuru sana kwa kunisikiliza.